Hizi sehemu za kwenda pale chini shule ya Magena. Ningeomba sana our area security team, you take that into hand so that we hold all those who are liable into account. Asante sana.
Zote zikifuatwa na wasalimu wa mchambo. Kwa majina mimi naitwa Eric Mugonji, Constituency Manager wa Bomachoge Borabu. Asante sana wanakamati wa Magena kwa kuona ni vizuri ili mtengeneze mkutano kama huu, ili watu wa Magena pamoja na administrators wawe wakishirikiana na kubadilishana mawazo. Singesema mengi kwa sababu tuko na mkubwa wangu hapa. Yale tu ningenena ni jambo moja tu kuhusu street lights. Tumekuja hapa juzi tukashirikiana na wanakamati ambao tulikuwa tumepewa street lights za Magena, ambao chairman pamoja na kina Beni hapa Imamba walionyesha wale watu wa Relec mahali wanaweka hizo street lights. Kama sasa huko Riobonyo mahali wamama wanauza mboga, tulikuwa na 10 poles ambao zitapanda kwa hiyo barabara zifike karibu kwa hiyo machani chai yenye iko hapo juu, na kuna zingine ambazo ziliwekwa hapa kwa soko na karibu mbili zikateremka kufika hapo Kisinga karibu na hiyo mto. Pia last week tulipata watu wa Rastmile kutoka Kenya Power ambao walikuwa wametunuku ama wametupea high mast, ile taa kubwa ambao yenye tulipata. Pia niliweza kuwa connect na chairman, wakasema ni vizuri hiyo taa iwekwe kule Riobonyo mahali wa mama wanauza mboga. Hizo street light pamoja na hizo taa zimewekwa kwa budget ya 2025-2026 ambao ni mwaka huu ambao tuko. Jana ambayo ilikuwa ni siku ya Tuesday, Mheshimiwa Obadia Barongo alienda kumuona CS wa Kawi ambao ni Honorable Opiyo Wandayi kuzungumza juu ya hizo project ambazo ziko zitaletwa pamoja na ile taa ya Mugonga, kwa sababu tulipewa taa karibu tano. Kuna moja Kenyenya, kuna ingine Mugonga, kuna ingine hapa Magena, kuna yenye iliwekwa Kiango na ingine ikawekwa Nyaganja, au zilikuwa 8, ingine ikawekwa Magena na ingine ikawekwa Nyaganja na huko juu Eberege. Sasa hizo ndio kazi ambao Mheshimiwa Obadia Barongo, mbunge wa eneo hili, anaendelea kufuata. Tukiwa na hizo street lights na hiyo eye mask, itakuwa ni kazi rahisi kwa vyombo vya usalama ili kuweza kufuata wahalifu mahali wanafanya nini, mahali wanajificha na mahali wanaingia. Singesema mengi, yale mengine chairman ataendelea. Na washukuru, mkitoka muende salama na muombee watoto wetu ambao wako kwa likizo. Hii ndio wakati tuko na temptation mingi. Ile kitu nimependa ofisa wa serikali alisema sisi kama wazazi, kwa sababu hata mimi ni mzazi, you know, my elder son saa hii anaingia grade 6, kwa hivyo mimi si ni mzazi kama wazazi wengine. Sisi kama wazazi tujaribu sana kucontrol hao watoto tukitoka wakiwa kwa nyumba. Tusije tukapea vyombo vya usalama kazi ngumu, na ila sisi hatukuwasalia, tulizaa tuchunge watoto wetu. Asante sana, Mungu awe nanyi.
Unasemaje kwa hii kijana? Huyu ndio constituency manager, tena ndiye anasimamia mambo ya stima. Pia ninafikiri vile amesema, si mlitembea na yeye? Si mheshimiwa wako kazi ama sio? Si yako kazi? So tuendelee kushirikiana. Kuna jambo moja hapa ni ya Kena, na kuna barabara za Kera za mheshimiwa. Hapa kwa soko ni county government inashughulikia. Alafu kuna jambo lingine Eldo alisema jama juu ya hiyo soko eti mlikuwa mnatarajia ghorofa, na inategemea ile pesa ilipeanwa. Mambo ya kujenga soko ikaanda county government, lakini tena saa ile mumeomba mheshimiwa kama ile soko ya Mugonga anaomba pesa kutoka kwa national government. Kwa hivyo hiyo ujumbe tutafikisha. Jambo lingine ni kuhusu nini?
Mambo ya hiyo electricity vile amesema, vile mheshimiwa alikuwa amekuahidi chairman, taa mbili kubwa ndiye imekosa. Basi sasa minister wa energy, umesikia hiyo maneno, tutafikisha hiyo ujumbe. Na hiyo ujumbe ya mambo ya kujenga ghorofa tutamwambia tuone ama ataomba pesa vile aliomba ile soko ya Mugonga. So wananchi, leo mimi sina mengi, mkutano sio wangu. Ile ningependa kusema tushirikiane, we cooperate for the benefits of our market. Investors watakuja hapa ikiwa wataona tuko na heshima, na tunashirikiana kwa sababu ya hii mji wetu wa Magena ili uendelee. So kwa haya machache ningependa kusema ya kwamba tuendelee kusaidiana na hii committee yenye inaongozwa na Joel Abuga ili mji wetu wa Magena uendelee.